بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba ambayo ipo mbele yetu inasema: ifahamu nyumba yako, ijue nyumba yako. Katika Ijumaa iliyopita tuliweza kuangalia mambo mawili ambayo yatanifanya mimi na wewe tuweze kujua nyumba zetu, tuweze kuzifahamu nyumba zetu, na ni mambo ambayo yanakuwa ni tiba na dawa juu ya matatizo na misukosuko ambayo tunayoipitia katika majumba yetu. Nikatoa ahadi insha Allahu taala, hutuba inayofuata tutakuja kuliangalia jambo ambalo ni la tatu, jambo ambalo tunasimama nalo juu ya kuzifahamu nyumba zetu na juu ya kuzitibu nyumba zetu au familia zetu. Ama alwaqfatu thalitha, ama jambo la tatu la kusimama nalo, ayuha zawju anna zawjataka wa ahlaka muhtajuna ilaik, ewe mume, ewe bana mwenye nyumba, ewe baba ambaye ni kiongozi wa nyumba, unatakiwa ufahamu ya kwamba hakika ya mke wako pamoja na watoto wako wanakuhitajia kama wewe kiongozi wa mwenye nyumba. Wa ila baqaika ma'ahum, na katika kubaki pamoja na familia yako, wa riayatika lahum, na kuwalea watoto wako ama kuilea familia yako, wa ta'limihim wa ta'dibihim wa mukhalatatihim, na kuhakikisha umewapa elimu familia yako, na kuhakikisha umewafundisha heshima na adabu watoto wako, na vile vile uwe na tabia ya kujumuika na kutangamana na kuwa pamoja na familia yako. Watu wengi leo hili jambo tunalikimbia. Unamkuta mtu anafanya kazi wiki nzima, lakini inapokuwa mathalan siku ya Jumapili au siku ya Jumamosi, kuna baadhi wanafanya nusu siku, Wanashindwa kukaa na familia zao wakati watoto wao wanawahitaji katika majumba yale. Lengo ni nini? Ili waweze kuuona upendo wa baba yao. Lengo ni nini? Watoto wale wanahitaji kuwa karibu na baba yao, kwa sababu baba anatakiwa awe ni rafiki wa watoto wake. Baba anatakiwa awe ni rafiki katika familia yake. Baba hatakiwi kuwa ni adui katika familia yake. Lakini leo maal asafi shadid, ni kama kina baba hawa wanayakimbia majukumu ya familia. Mtu anaona kutoa ile pesa kupikwe chakula asubuhi, mchana na jioni, basi aona basi ndiyo upendo na jukumu amelitekeleza katika familia yake. Lakini haya ni makosa makubwa ambayo tunayoyafanya. Kwa sababu gani? Watoto wale wanakosa ushirikiano na baba yao, watoto wale wanakosa ukaribu na baba yao, watoto wale wanakosa upendo na msaada wa baba yao katika majukumu ya kimaisha na majukumu ya kiakhira. Fa'awid nafsaka ala albaqa'i fi baitika, baba unatakiwa uiandae nafsi yako uweze kubaki katika nyumba yako. Walqurbi min auladika wa zawjatik, unatakiwa uwe karibu na watoto wako na uwe karibu na mke wako. An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume rehma na amani zimshukie yeye, ba'atha ila Uthmana ibn Mad'un radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumana aitwe ndugu yake wa kunyonya ambaye ni Uthman ibn Mad'un. Fajaahu, akamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema kumwambia ndugu yake huyu wa kunyonya ziwa moja, ya Uthmanu, ewe Uthman, araghibta an sunnati, je, umeamua kuipinga sunna yangu? Je, umeamua kwenda kinyume na mafundisho yangu? Qala, akasema Uthman, la wallahi ya Rasul Allah, hapana na apa kwa Mwenyezi Mungu ewe mtume wa Allah, walakin sunnataka atlubu, lakini sunna yako naihitaji ya Rasul Allah. Qala, mtume akasema, fattaqillaha ya Uthman, muogope Mwenyezi Mungu ewe Uthman, fa inna li ahlika alayka haqa, hakika mke wako juu yako ana haki, hakika ya watoto wako juu yako wana haki. Wa inna lidhaifika alayka haqa, na hakika ya mgeni wako juu yako pia ana haki. Wa inna linafsika alayka haqa, na hakika juu ya nafsi yako pia kuna haki. Hadithi hii inatupa muongozo gani, ndugu zangu katika imani? Mke wa Uthman ibn Mad'un alilalamika kwa mama Aisha radhiallahu anha ya kwamba mume wake hana nafasi na familia yake, yeye saa zote ni mtu wa ibada, saa zote ni mtu wa kumwelekea Allah jalla fi ula. Mara kazi yake ni kusoma Qur'an, ukimkosa katika kuisoma Qur'an, yeye ni mtu wa tahajjud, anasali tu. Ukimkosa katika tahajjud, yeye ni mtu ambaye anakaa kazi yake ni kumtaja Allah jalla fi ula. Yani kwa ufupi ni mtu ambaye hana wakati na wala hana utulivu na familia yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamua kumuita ndugu yake ambaye wamenyonya ziwa moja, ambaye ni Uthman ibn Mad'un, akamwambia, ewe Uthman, unataka kwenda kinyume na sunna yangu? Unataka kwenda kinyume na muongozo wangu? Unataka kwenda kinyume na mafundisho yangu? Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuuliza ndugu yake ambaye ni wa kunyonya. Ndugu yake akamjibu akamwambia, hapana, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ewe Mtume wa Allah, bali mimi nina pupa ya kuitafuta sunna yako, bali mimi nina pupa ya kuitafuta njia yako ambayo ni sahihi ya kumwabudu Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ndugu yake kama huyu, fattaqillaha ya Uthman, Muogope, mche Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Uthman. Fa inna li ahlika alayka haqqa, hakika ya mke wako kwako wewe ana haki. Maana yake yule mwanamke, mimi na wewe tunatakiwa tuwatengee muda wake zetu ili tuweze kuwa na umakini na muda ambao wa kuishi na kukaa na kuzungumza na kubadilishana mawazo pamoja na wake zetu. Lakini leo maal asafi shadid, baadhi ya watu wako bize sana na kazi zao. Mtu unamkuta hana taimu kabisa, anakwambia wallahi, mimi bwana kukaa nyumbani ninapokaa najihisi bwana vibaya, mimi nataka angalau nikaangaike, angalau tu nikazunguke, nikifika basi nyumbani kipindi cha jioni angalau ndio nitakutana na familia yangu. Wakati huo akija pale wakati wa jioni, basi watoto wake wamekwisha lala, mke wake amefanya kazi za siku nzima, amechoka, wala hana muda wa kukaa na kuongea na familia yake, bali mume yule anatafuta chakula. Baada ya kutafuta chakula atafute maji ya kuoga, yeye na kitanda, wala hana nafasi na familia yake. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia ndugu yake ambaye wamenyonya ziwa moja, ambaye ni Uthman, akimwambia fa inna li ahlika alayka haqa, hakika yule mke wako pia ana haki, anahitaji muda wa kukaa na wewe, anahitaji nafasi abadilishane mawazo na wewe mume wake. Wa inna lidhaifika alayka haqa, na hakika ya mgeni wako pia kwako wewe ana haki. Yule mgeni anapokuja nyumbani, wewe baba mwenye nyumba unatakiwa umpe nafasi, unatakiwa ukae vyema na kumkirimu mgeni yule. Ndio maana ukimwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, haya mambo ameyazungumzia, haya mambo ameyafahamisha vyema kabisa pindi aliposema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakuwa anamuamini Allah, yule ambaye atakuwa anamuamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuiamini siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, basi na amkirimu yule mgeni wake. Kwa yule mgeni pia anapokuja kwenye nyumba yako, tambua yule mgeni ana haki kwako, anahitaji ukarimu, anahitaji umpokee kwa heshima, nidhamu, kwa adabu mgeni kama yule. Lakini leo maal asafi shadid, mgeni anapofika nyumbani, basi wallahi kuanzia baba na watoto wenyewe hujiuliza kwamba huyu mgeni ataondoka lini. Kwa sababu gani? Anaona huyu mgeni aliyekuja kwao ni kama tafash, ameona huyu mgeni aliyekuja kwao ni kama kero, ni kama anamaliza kile chakula ambacho kipo ndani ya familia. Na haya ni makosa makubwa sana ambayo leo tunayoyafanya. Wa inna lidhaifika alayka haqa, na hakika ya mgeni wako juu yako pia ana haki. Wa inna linafsika alayka haqa, na hakika vile vile kwenye nafsi yako kuna haki ya nafsi yako. Maana yake unahitajika utulivu. Kuna wakati mwingine hacha shughuli zako, tenga muda ili nafsi yako na wewe iweze kupumzika. Lakini leo wallahi si tunaona ya kwamba mwanamume mchapakazi ni yule ambaye hapeani hata nafasi ndogo ya kupumzika kwenye nyumba yake, na haya ni makosa makubwa ambayo tunayoyafanya. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 1369. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7946. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, waliyasaa kullu minna fi islahi baitihi, kila mmoja anatakiwa aende mbio katika kusuluhisha matatizo ya familia yake. Ikiwa wewe na familia yako kuna shida, ikiwa wewe na familia yako kuna matatizo, basi unatakiwa uende mbio juu ya kuyasuluhisha yale matatizo ya nyumba yako. Wa riayatihi, na vile vile unatakiwa uende mbio katika kuilea familia yako. Walina'lama, na tujue vile vile, annana mas'uluna amama Allahi qabla kulli shay'in, ya kwamba sisi Tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah kabla ya kitu chochote. Thumma innal khasira au arrabiha huwa anta ayuha zawju ayuha alabu, kisha hasara au faida itakuwa ni kwako wewe mume au baba mwenye nyumba. Maana yake faida itakuja wapi? Ni pale utakapoamua kuishi vyema na familia yako, ukawa unatekeleza majukumu ya familia yako, familia yako isione mapungufu yoyote katika malezi yako, hapa utakuwa umepata faida. Lakini hasara itakuja wapi? Wakati ule ikiwa familia yako inalalamika, familia yako inajihisi kama imetengwa, familia yako inajihisi ya kwamba ni kama haina wakati na wewe. Watoto wanamtamani baba, baba hana nafasi kuwa na watoto wake. Mume anatamaniwa na mke wake, angalau mume apate nafasi kukaa na mke wake. Lakini leo maal asafi shadid, inafikia mahala yule mwanamke au yule mtoto anahisi wivu kwa baba wa familia nyingine, kwa kuona ni jinsi gani anavyokaa na familia yake. Yeye anahisi wivu kwa sababu gani? Hapati nafasi na baba yake, hapati nafasi na mume wake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, warajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Na vile vile baba mwenye nyumba anatakiwa afahamu yeye ni mchunga katika familia yake, yeye ndiye kiongozi katika familia yake. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na yeye ndiye masulia na atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 2409. Muslim kaipokea kwa nambari 1829. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 4569. Ayuha zawju, ewe mume, iyyaka an yakuna talaqu indaka huwa al-halla. Tahadhari, hili ni onyo ambalo nakupa kwamba sio suluhisho, sio patanisho la matatizo ya familia yako saa zote wewe kwako wewe ni kutaja masala ya talaka. Kuna baadhi ya sisi wanaume ndani ya majumba, kunapokuwa na shida na familia zetu, kunapokuwa na matatizo na wake zetu, basi mwanamume saa zote anapokaa yeye humtajia talaka yule mwanamke. We mwanamke, naona sasa umenishinda. We mwanamke, haya sasa hivi unayokwenda nayo, mimi naona dawa tu ni kukuacha wewe, dawa ni kukupa talaka wewe. Unamtishia mwanamke na talaka, unaona ya kwamba hili ndio suluhisho. Mwanamke yule itafikia mahala atachoka na maneno yako, atakwambia wimbo huo umeimba kwa kipindi kirefu, naona ni kama wimbo wa taifa. Kila siku inapopandishwa bendera lazima uimbwe. Kama ni talaka si utoe basi. Saa zote unaniambia talaka, talaka, talaka na talaka, mbona utoi? Haya ndiyo matatizo ambayo yapo ndani ya majumba yetu kwa baadhi ya sisi wanaume. Tunaona suluhisho juu ya matatizo yetu eti ni kumtajia talaka yule mwanamke. Mimi nitakuacha bwana, wanawake wako wengi huko nje. Ndugu yangu, kweli wanawake wako nje wengi sana, lakini wake wa kuoa ni wachache. Yawezekana huyo ambaye uliye naye amevumilia mapungufu yako, amevumilia umasikini wako, amevumilia mateso yako, lakini yule ambaye utakuja kumuoa baada ya yule ambaye utakayemuacha, ikawa atashindwa kuyavumilia hayo mateso yako. Matokeo yake umempenda, ikawa sasa yeye ndiye anayekutesa na kukupelekesha ndani ya nyumba. Kwa hiyo suluhisho sio la kumtajia mwanamke yule talaka kila wakati, li'annahu kasrun li zawjatik, kwa sababu jambo hilo ni kumsambaratisha mke wako, ni kuachana na mke wako. Wa kasrun li atfalika, na vile vile ni kuachana na watoto wako, kwa sababu katika kanuni ya Kenya hii mtoto yule anapokuwa bado ni mdogo, kikanuni ya Kenya ni mtoto wa mama. Mtoto yule anapofika umri wa miaka 18 ndipo anatakiwa achague kati ya baba au mama, na tayari hapo ni mtu mzima tayari.
Sasa kama mtoto huyu uliachana na mama yake, kuna uwezekano mkubwa wa mtoto yule kuharibika. Kwa sababu gani? Yule mama anapokuwa na yule mtoto, ili asihisi kutokuwepo kwa baba yake mtoto yule, basi mtoto yule huwa anafanya kumdekeza mtoto yule, anafanya kama kumbembeleza katika maisha ambayo anaishi nayo. Akiona jambo hili mtoto wake akimkazania aliache na hataki, anamtajia basi mimi nitakwenda kwa baba yangu, mimi nitamtafuta baba yangu, nimechoka kuishi na wewe mama hapa, kwani mimi sina baba, nimetoka mtini mimi. Basi yule mama inafikia wakati anahisi uchungu, akiyakumbuka yale aliyefanyiwa na mume wake anahisi uchungu. Inafikia mahala mama yule analia, hatimaye anampoza mtoto wake, basi fanya mwanangu, kama unahisi hili ni sawa fanya. Ndiyo maana mtoto anaelelewa na mama peke yake, mara nyingi mama yule humharibu mtoto. Ndiyo maana kunahitajika baba na mama waishi pamoja. Hili jambo la talaka sio suluhisho katika matatizo, lakini ikibidi, ikiwa yule mwanamke ana matatizo, unaruhusika kisheria kumwacha mwanamke yule. Kwa hiyo pindi unapotoa lile jambo la talaka kwenye familia, kwenye nyumba yako, saa zote unakuwa unalitaja, unatakiwa ufahamu kwanza, unatengana na mtoto wako, pili, unatengana na mke wako pia. Bal khasaratun tuhadithu laka anta, bal khasaratun tahduthu laka anta mimma dafa'ta min almahr, bali khasara inatokea wapi? Wewe ambaye ni baba uliokwenda kulipa mahari wakati ule ulitoa mahari shekhe, ukapelekeshwa bwana pesa ya Kenya karibu 300,000 au 200,000, ukionewa huruma pengine 100,000. Haya maisha magumu yalivyokuwa magumu kama hivi, ndugu yangu katika imani, ushaachana na huyo mke wako, mahari hayo wayapata lini tena? Sasa inakuwa pia ni mtihani unapomwacha yule mwanamke kupata mahari mengine ya kuweza kumuoa mwanamke mwingine. Ndio maana unaweza kumuona mtu amekaa muda mrefu ameachana na mwanamke, yuko na watoto wake anawalea. Ukimuuliza vipi shekhe, mbona uoe? Akwambia ah, watoto wangu bado wadogo bwana, nahofia bwana nikioa mama mwingine atakuja kuwatesa watoto wangu. Kumbe katafuta mahari hajapata. Huu ni mtihani mzito ambao tupo nao. Ikhwata liimani, ndugu zangu katika imani, inna hunaka mashru'an jamilan mufidan min asbabi salahi albuyuti wal usar, hakika kuna mambo ya kisheria ambayo ni mazuri, ambayo yana faida, ni miongoni mwa sababu ya kusuluhisha familia zetu na majumba yetu. Faala kulli wahidin min azawjain, inatakiwa juu ya kila mmoja, kwa huyu mwanamume ambaye mwenye kuoa na huyu mwanamke ambaye mwenye kuolewa, ayataallama huquqa la akhari, ajifunze haki ya mwingine, wa kaifa yuamiluhu, na vipi ataifanyia haki ile haki ya mwingine. Leo matatizo makubwa ambayo nayo tuko nayo kwenye familia sisi ni kwa sababu talaka nyingi zinatokea, hawa wanaume hawajui haki zao kwa wake zao, na wala wake wenyewe hawajui haki zao kwa waume zao. Na hili ndio tatizo kubwa. Leo ukimuuliza baba mwenye nyumba, haya wewe waijua haki yako juu ya mke wako? Anakwambia kamuulize shekhe. Ukimuuliza mwanamke, haya wewe waijua haki yako juu ya mume wako? Anakwambia kamuulize shekhe. Kwa sababu gani? Wao waliingia tu kwenye ndoa kama mfano wa mbuzi kwa mbuzi, wakafunga ndoa wakaoana, hakuna mwingine mwenye kujua haki ya mwingine. Ndiyo maana inatokea leo talaka zimekuwa nyingi. Fa idha arafa zawju ma lahu min haqq, pindi atakapojua yule mwanamume mwenye nyumba ni haki gani ambayo yuko nayo, waltazama bima alaihi min wajibi, na vile vile akajilazimu na kulazimika kuyatekeleza yale mambo ya lazima kwake yeye, wa amanati zawjatu bidhalik, na yule mke akapata amani kwa jambo hilo, dakhalati saadatu fi baitiha, furaha itaingia kwenye nyumba ya watu kama hawa, furaha itaingia kwa mwanamke kama huyu. Wa naimati lusratu bilhudui fi hayatiha, na vile vile itaneemeka hii familia na kuishi maisha mazuri katika familia kama hii.
Watalashat alkhusumat, na vile vile yale matatizo na ule ugomvi utaisha ndani ya nyumba. Lakini leo maal asafi shadid, watu wallahi hawataki kujua kabisa haki hizi. Sasa leo insha Allahu taala ningependa tuanze zile haki ambazo zinamtakiwa au zinatakiwa kwa huyu mwanamume azifanye kwa mkewe, na yule mke anatakiwa amfanyie mumewe. Wale waliooa na wale ambao walioolewa na wale ambao hawajaoa na wale ambao hawajaolewa wanatarajia kuolewa, wanatakiwa wazisikilize haki hizi, huenda zikasaidia kutatua matatizo ya familia zetu. Wa ama alhuququ allati lizawji ala zawjatihi, ama zile haki ambazo ni za mume juu ya mke wake, yani mwanamke anatakiwa amtekelezee mume wake haki hizo. Awalan, haki ya kwanza kabisa, alistidhanu minhu, mwanamke anatakiwa awe na sifa ya kumuomba ruhusa mume wake mahala popote mwanamke huyu anapotaka kwenda, anatakiwa awe na sifa ya kumuomba ruhusa mume wake. Hii ndiyo haki ya kwanza kabisa. Fala takhruju min baitiha illa biidhni, mwanamke hafai kutoka kwenye nyumba yake pasi na idhini ya mume wake au pasi na ruhusa ya mume wake. Wala tudkhilu ahadan baitahu illa biidhni, na wala asimuingize kwenye nyumba ya mume wake mtu yoyote pasi na idhini ya mumewe. Na haya ndiyo matatizo yamejaa kwenye nyumba zetu. Leo mwanamke haombi ruhusa, bali huwa anaaga. Kama mfano kesho ana safari yake ya kwenda Isilii, angalia ruhusa anavyoiomba, huwa anaombaje? Anakwambia mume wangu, inshallah kesho nitakwenda Isilii. Ameomba ruhusa ama amekuaga huyo? Huyo amekuaga, hajaomba ruhusa. Yaani anakupa taarifa ya kwamba mume wangu we, kesho tukiingiliwa na asubuhi insha Allah mimi nitakwenda kufanya mambo yangu Isilii. Yaani maana yake we lala, lakini ujue hilo. Wakati alikuwa anatakiwa amuombe ruhusa mumewe, sio kumuaga. Kuaga ni vipi? Ni kama hivi tulivyosema, lakini kuomba ruhusa atakiwa amwambie mumewe, mume wangu we, naomba ruhusa kesho insha Allah. Alikuwa anataka kwenda Isilii kufanya moja mbili tatu. Kisha yule mume akae aangalie, amwambie mke wangu, lakini kesho nilikuwa na wageni wangu muhimu sana wanakuja hapa, kwa hiyo kesho sioni kama utakuwa na nafasi ya kwenda Isilii, itabidi inshallah fanya kesho kutwa, inshallah utakwenda bila tatizo. Unaona shekh, watu wazungumza vizuri, lakini mwanamke huyu anamuaga mumewe, anamwambia ya kwamba mimi kesho naenda Isilii. Maana yake wewe utake usitake, kesho mimi nipo Isilii. Ndio utamkuta mwanamke huyu wakati unamfahamisha, mbona mke wangu hujui kuomba hata ruhusa? Ruhusa inaombwa hivi. Anakuambia nyi wanaume mmezidi. Tangu mjue hiyo arrijalu qawwamuna ala nisa, basi ndani ya nyumba hatuna amani, mateso tu. Hiyo ni haki ya mwanamume. Wewe mwanamke unatakiwa umfanyie mumeo, lazima uwe na sifa ya kumuomba ruhusa. Mume akisema ndiyo sawa, mume akisema hapana, watakiwa ukunje miguu ukae ndani ya nyumba. Hata kama mfano baba yako mzazi, we mwanamke amekupigia simu, mwanangu we, leo basi kuna mtoto wa shangazi yako ametoka London, nahitaji uje angalau, siwajua wewe kuna chakula fulani wajua kukipika, nataka uje umpikie basi tumpokee bwana ndugu yako. Ukija ukiomba ruhusa kwa mume wako, mume wangu we alikuwa anaomba ruhusa, kesho kuna moja mbili tatu, mume akakwambia sihitaji uende popote, na ni baba yako amekuita, hauhitajiki kutoa kwato zako ndani ya nyumba. Msikilize mume wako. Lakini leo mtu anaona ya kwamba sikumkosea baba heshima huko, yaani baba yangu ndio ameniita. Kama talaka utaiandika bwana, iandike. Mimi nimkosee babangu? Kumbuka baba yako alipoteza haki wakati alipokuozesha akakukabidhi kwa mume wako.
Wewe uko chini ya mume wako, sio chini ya baba yako. Lakini haya ukiyazungumza asema basi hiyo sheria kama ni hivyo naona ni kali sana. Hakuna cha ukali, ni kwa sababu hatutaki kusoma haki zetu tukaweza kuzijua pande zote mbili. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, fa amma haqukum ala nisaikum, ama haki zenu nyinyi wanaume juu ya wake zenu, fala yutina furushakum man takrahuna, wasijaribu kuwaingiza katika malazi yenu wale ambao mnaowachukia. Yani ikiwa mathalan wewe mume kama mume ndani ya nyumba kuna mtu ambaye hutaki aingie kwako, basi unatakiwa mwanamke useme sam'an wa ta'an, mwanamke huyu asimame juu ya msimamo wa mume wake, yule mwanamume au mwanamke asiingie ndani ya nyumba ya mume yule. Haya si maneno yangu shekhe, ni maneno ya Mtume bwana. Sio akasema yule bwana leo, maneno ya Mtume si yangu, mimi nanukuu tu. Kisha Mtume akasema wala yaadhanna fi buyutikum liman takrahuna, na wala wasijaribu wanawake kuwapa ruhusa ya kuingia ndani ya nyumba zao pasi na idhini ya waume zao, hata kama ni ndugu yake wa damu. Mume amesema yule mdogo wako sihitaji kumuona amekanyaga ndani ya nyumba yangu. Wewe mwanamke unatakiwa useme sam'an wa ta'an, nimesikia na kutii. Na kama unahitaji sababu zaidi, basi kaa na mume wako vizuri, muulize mume wangu, we sawa, lakini yule ni ndugu yangu, hebu naomba basi nieleze sababu ya msingi mpaka yule ndugu yangu asiingie ni nini? Mume anaweza kukueleza kwa utulivu na heshima na adabu, yule bwana mdogo wako ni kibaka, ni muhuni, akiingia ndani ya nyumba yangu akiona chochote ambacho kimempendeza aondoka nacho, kwani mimi nimemnunulia yeye? Kwa hiyo sihitaji mdogo wako akanyage kwangu. Au yawezekana pia ni mdogo wake wa kike au ni mkubwa wake wa kike, anapokuja ndani ya nyumba, basi siku hiyo mume anajua kama dada yake bwana amekuja. Kwa nini? Huwa mke wake anabadilika siku hiyo. Akija anamuona mke wake kabadilika kabisa. Haya, mke wangu leo kuna nini? Mbona sikuelewi? Mimi naona kuna watu wanaishi lakini sisi tunaishia. Kuna watu wanaishi lakini sisi tunaishia. Kivipi? Shemeji yangu ambaye kaniolea dada yangu kashanunua nyumba sehemu fulani, sisi bado mpaka leo twaishi kwenye nyumba za kupanga. Twaishi ama twaishia? Unaona sasa matatizo hayo. Yaani kila akija ndugu yake kazi ni kumpa maneno tu, umbea tu. Huyu mume wako vipi wewe? Pesa anazozipata zinakwenda wapi? Mbona maisha yenu bado magumu? Hebu angalia, mchana mzima huu mnakula ugali na omena. Mimi niliona nitapata mbuzi hapa, nitapata nyama pengine labda ya kuku hapa. Mnanilisha mgeni wenu vitu kama hivi. Sasa ndiyo majaliwa yao. Sasa kuna baadhi ya watoto wa kike wakienda kuwatembelea shemeji zao ambao walooa dada zao, ndani ya majumba kuna haribika. Wallahi mimi nitatoa kisa kimoja kwa sababu napenda kutoa visa watu waelewe kidogo. Kuna binti mashallah aliolewa, taqiya, jamila, tayyiba. Ni binti ambaye alikuwa ni mcha Mungu Sheikh, alikuwa ni mzuri Sheikh, ana tabia njema Sheikh, na mume alimpendea hicho. Baada ya kumuoa akaja akakaa naye kwa uzuri Sheikh. Yule binti ikawa anapenda familia ya mume wake, yule binti ikawa anamuheshimu mumewe, yule binti ikawa anafanya kila la kisheria analoambiwa na mume wake. Waliishi kama mwaka mmoja hivi ndani ya nyumba, ni kama ni janna, kama pepo yani. Siku hiyo binti akapokea mgeni ambaye ni dada yake. Alipokuja tu yule dada yake akakaa pale kama wiki mbili tatu hivi.
Basi baada tu ya yule dada kuondoka, yule mwanamke ndani ya nyumba alianza kubadilika, ikawa haeleweki. Tatizo liko wapi sasa? Kumbe kuna mawaidha amepewa na yule dadake, anamwambia huyu ni mume ukuzaliwa naye tumbo moja, na ukumbuke huyu mume alikuwa tayari ashaoa mke wa kwanza, kumbuka ana watoto, na hii mali ambayo kwamba ipo kwa mume wako, atakapokufa basi jua hii mali itagawanywa kwa watoto wako na watoto wa yule aliyeachwa. Sasa huyu mwanamume lazima tumfanye zuzu. Ehe, uzuzu wake unakuja vipi? Lazima tumkoroge na madawa ya kishirikina. Wallahi niko juu ya mimbari na hichi kisa ni cha kweli kabisa. Mwanamume akaanza kulishwa madawa, shekhe, hali ya kuwa hajui, maskini ya Mungu. Kapewa yale madawa, kachanganyiwa madawa mpaka ikafikia mahala sasa ndani ya nyumba utawala ukabadilika. Mwanamke ndiye ambaye anayemuongoza mume wake, sio mume mwenye kumuongoza mke tena. Ile pesa anayokuja nayo shwa, mke ndo mwenye kumpangia, hii pesa utafanya hivi, hii utafanya hivi, hii utafanya hivi. Ikawa mama yake mzazi anapata shida, ndugu zake wanapata shida. Kwa sababu gani? Tayari ile fedha imeingia mikononi mwa mke wake, na mume tena hana sei kwa mke wake. Mama huku ulalamika, bwana mwanangu, mbona siku hizi hutuangalii kama kitambo? Ah, mama bwana, wakati mwingine mnatakiwa mjipange na mfikirie bwana, maisha sahihi magumu sasa. Mwanzo mimi nilikuwa peke yangu, lakini sasa nina mke bwana. Kwa hiyo pia hebu nieleweni. Wakati ikawa mambo yameanza kubadilika, ikafikia mahala mpaka mume akaamua kumfukuza mama yake na ndugu zake. Unaona matatizo haya? Unaona matatizo? Sasa inapofikia mahala ikawa yule mume anamwambia mke wake, mimi hata ndugu yako fulani simtaki akanyage ndani ya nyumba. Wewe mwanamke watakiwa useme sam'an wa ta'a, nimesikia na kutii mume wangu. Kwa sababu gani? Mume anahitaji kuitengeneza nini? Nyumba yake. Bali hata mama akiwa ni mkorofi, ikiwa amekataa asikanyage ndani ya nyumba, asikanyage. Anakanyagia nini sasa? Lakini leo haya tunayaona kwamba hayatufai kabisa sisi. Wapenzi katika imani, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 3087. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7880. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume anasema wala yaummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultani, na wala mwanamume asijaribu kuiongoza nyumba ya mwanamume mwingine katika utawala wake. Na hapa kuna matatizo Sheikh. Kuna baadhi ya nyumba za wanandoa mpaka leo zinaongozwa na familia ya mke. Wallahi haya ni matatizo na tutakwenda kuulizwa amama Allah. Yule mwanamume ndani ya nyumba hana sei. Mwanamke analoambiwa afanye na mama yake au na baba yake ndilo analolifanya. Lakini yule mwanamume ndani ya nyumba amekuwa ni kama mfano wa boriti kwenye ile nyumba imewekwa, haina kazi. Maadamu mama amesema haya, sawa bwana, si mama yako ashasema, basi msikilize mama yako, mimi sina sei kwako. Baba yako si ashasema. Nyinyi wazazi, haki yenu ilipotea wapi? Ilipotea wakati ule mlipomkabidhi binti yenu kwa mume wake. Hebu angalia kile kisa cha binti ambaye mume wake amekwenda kwenye jihad, akamwambia mke wangu, nahitaji usitoke kwenye kizingiti cha mlango wa nyumba yangu, lolote ambalo utalisikia usitoke, huna ruhusa. Mwanamke yule akashindwa kutoka kwenye nyumba ya familia ya mume wake. Zimekuja habari, babako ni mgonjwa, anaumwa. Anamwambia ndugu yake, nasikitika, sina ruhusa ya mume wangu. Kama lao ningekuwa na ruhusa basi ningekwenda. Wakati ule alikuwa hakuna mambo ya simu.
Lakini wakati wa sasa kuna simu pale pale, wampigia simu mume wako, mume wangu bana, kuna moja mbili tatu, anaenda mke wangu, haina shida. Wakati ule hakuna masala ya simu. Kwa hiyo mke akasema mimi siwezi kutoka. Habari zikaja, baba yako kazidiwa sana. Binti anasema sina ruhusa ya mume wangu. Allahu akbar. Zimekuja salamu sasa, haya baba yako ashakufa sasa, twende ukamzike. Anasema sina ruhusa ya mume wangu. Angalia wanawake wacha Mungu, shekhe. Hawa ndio wanawake wacha Mungu. Habari ile ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifurahi sana kwa kumuona mwanamke ambaye amemtii mume wake, hakumuasi mumewe. Haya, njoo katika hao magumegume alomshinda Mtume. Wewe umesafiri ama uko kazini huko, mawasiliano hakuna, sio? Au yawe mawasiliano yapo, ienuliwe simu, haya mume wangu, basi baba, zimekuja salamu, ajisikii vizuri. Nimekwambia usiende, nisubiri, tutakwenda pamoja inshallah. Sikiliza bwana, yule ni babangu, si babako, sawa eh? Mimi nitakwenda, na kama utaniandikia talaka basi ifate nyuma, haina tatizo. Hawa ndio wanawake ambao tuko nao leo. Wallahi ni mtihani mkubwa sana. Sasa Mtume anasema wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultani, na wala mwanamume asijaribu kuwa kiongozi katika nyumba ya mume mwenzake. Wala yaqudu fi baitihi, na wala asijaribu kukaa kwenye nyumba ya mume mwenzake. Ala takrimatihi, sehemu ambayo ni ya heshima ya baba mwenye nyumba. Illa biidhni, isipokuwa kwa ruhusa ya yule mwenye nyumba. Yani mfano kwenye ile nyumba kuna kochi maalumu la baba mwenye nyumba, huwa mwenyewe anakaa pale, akitaka kuangalia TV anakaa hapo, akitaka kupumzika anapumzikia hapo. Ndani ya nyumba, hata kama amekuja mwanamke baba yake mzazi au mama mzazi, hatakiwi kukaa kwenye lile kochi bila ruhusa ya mume wa mwenye nyumba. Watu wanayaona mageni haya ni kwa sababu hatutaki kujua haki zetu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 673. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 8011. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika iman, ningependa leo tuangalie haki ya pili. Ijumaa zitakazofuata insha Allahu taala tutaendelea na khutba yetu. Haki ya pili ya huyu mwanamke kumtekelezea mume wake, taatuhu fi haqi alfirash. Mwanamke anatakiwa amtii mumewe katika haki ya kitandani. Tunaelimishana hapa eh? Tufahamishane eh? Fala taasihi, mwanamke hafai kumuasi mume wake. Idha daaha lifirashihi, anapomuita kwa ajili ya tendo la ndoa katika kitanda. Mwanamke hafai kwenda kinyume na amri ya mume wake. Wala ta'tadhiru binshighaliha bikhidmati, na wala asilete dharura sababu ya kwamba mume wangu subiri na kupikia wewe, ngoja kwanza nikupikia. Asilete sababu hiyo. Bal alaiha alistijabatu linidaihi, bali mwanamke anatakiwa ajibu wito wa mume wake hata kama anamhudumia. Vipi? Yuko jikoni anapika kule, mume akamwambia mimi nimeshindwa bwana, njoo huku bwana, acha chakula, nenda kamsikilize mumeo. Lakini leo yanayotoka mwayajua, we mume gani hata subra hauna, mimi nakupikia wewe, kikiungua hichi chakula hapa. Chakula si bora kuliko chakula kile chengine. Fanya haraka ukamlishe mumeo. Fakad jaala Allahu dhalika haqqan lahu, Mwenyezi Mungu amejalia hiyo ni haki ya mume wako.
Fihi tahsilu alafafi, ndani ya tendo la ndoa kuna muhifadhi mume asiingie kwenye masala ya zinaa. Wa tahqiqu rahati nafsiya, na yule mume anapata raha ya nafsi anapofanya lile tendo la ndoa, hasa pale anapokuwa anauchwa na ukwiru. Wakati ule amekuita shekhe, mke wangu, hebu njoo kidogo bwana, hey, leo mimi naona sina hali, njoo. Usimwambie najua watafuta nini, lakini baadaye kidogo, sio sasa. Baadaye mkija mkikutana, ile hamu aliyokuwa nayo ni tofauti na hamu itakayokuwepo. Kwa hiyo wakati ule ule akitaka, mwachie mzigo. Wasukuna zaujia, na kunapatikana utulivu wa ndoa katika hili tendo la ndoa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha daa arrajulu imraatahu ila firashi, pindi mwanamume anapomwita mkewe kwenye kitanda kwa ajili ya tendo la ndoa, faabat, akakataa yule mwanamke, oh, mimi sijisikii vizuri leo, oh, naona siko kwenye mudi leo. Wataka mudi ya aina gani hiyo? Faabat, akakataa yule mwanamke, antajia, kumjia mumewe na kumridhisha kwenye tendo la ndoa, la'anatha almalaikatu hatta tusbiha, malaika wanamlaani mpaka kunaingia asubuhi. Unaona balaa shekhe hiyo. Ukijidai mimi sijui nimekwenda nimerudi, basi ngoja mume wangu, wampotezea na mwenyewe limechoka, likikaa kidogo dakika 5 ah, bure yako, tutaonana asubuhi. Ukikataa tu malaika wanakulaani mpaka asubuhi. Hadithi imepokewa na Al-Bukhari kwa nambari 5193, Muslim kaipokea kwa nambari 1436. Wa fi riwayatin limuslimin, katika riwaya ya Imamu Muslim, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashi, pindi mwanamume anapomwita mkewe kwenye godoro lile ama kitanda kwa ajili ya tendo la ndoa, falam taatihi, na akakataa kuja, asimjie mumewe, fabata ghadbana alaiha, akalala yule mwanamume hali ya kuwa akamkasirikia mke wake, laanataha almalaikatu hata tusbiha, malaika wanamlani mpaka asubuhi. Na leo wanawake wanaona zile hasira za waume zao wanaponyimwa tendo la ndoa ni kitu cha kawaida tu. Ah, we sema bwana, mwisho utachoka bwana, utalala. Imekuwa kama peremende bwana, saa zote tu ukirudi ukiingia nipe, umetoka ukirudi nipe, ndivyo anavyotaka. Kwani wewe uliolewa kwa sababu gani? Huyu mume kabla hujakula, nani, kabla hujakuja alikuwa anakula, sio? Alikuwa anavaa, sio? Si anafua mwenyewe? Si alikuwa anaishi mwenyewe? Kitu gani kimepungua? Si ni wewe? Sasa baada ya kuja ndani ya nyumba, wewe ndio mfurahishe, ndio utulivu wa mume wako. Lakini mwanamke anamtia huku mumewe, akimtoa huku. Wanaume tupata shida sisi, msione mashekha tupate shida, tupata shida pia, kuna mitihani kidogo. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1436. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 532. Tuangalie hadithi ya mwisho insha Allahu taala. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume anasema idha daa ar-rajulu imra'atahu faltujib, pindi mwanamume anapomwita mkewe kwa ajili ya tendo la ndoa na ajibu, atimize haraka hiyo haki ya mume wake. Wa in kanat ala dhahri qatabin, hata ikiwa yuko nyumba ya kile, yani juu ya nyumba kile kibanda ambacho kinabebwa na ngamia. Si mnajua zile nyumba, kuna baadhi ya watu hasa hasa Waarabu ndo naona juu ya mgongo wa ngamia kuna jengwa kama kijijumba fulani. Sasa ikawa pengine mume na mke wako humo ndani, sawa Sheikh, akakwambia oya, mambo yashaharibika sasa, achia mzigo huo. Hii ni kuonyesha ya kwamba kuna umuhimu mkubwa wa mwanamume kutekelezewa haja yake. Wanawake wengi wanasababisha waume zao waoe wake wawili, watatu, wanne, wanasababisha waume zao kwenda kuzini nje. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hataki kumpa mzigo unapotakiwa. Na haya ndiyo makosa. Hebu angalieni mfano wa mwanamke mwema ambaye ni nani? Ni Fatima bintu Rasulillah, ambaye kaolewa na Aliyu ibnu Abi Talib radhiyallahu anhuma. Huyu alikuwa ameweka kitanda kila sehemu, chumbani kuna kitanda, ukumbini kuna kitanda, sijui wapi kuna kitanda. Kwa nini? Mume wake popote akitaka mzigo amwachie mzigo. Njoo kwa wake zetu, magumegume alomshinda Mtume haya.
Upige simu tu, bwana, mke wangu inshallah leo naja lunch. Mke atajua ni hii lunch ya kawaida, sio? Mke wangu leo naja lunch huko inshallah. Ah, basi sawa, nikupikia nini mume wangu? Leo naona watanipikia ugali na kama nyama choma hivi. Ah, basi inshallah. Kumbe hakutaka lunch hiyo, katumia kinaya. Yaani kuna maneno kayaficha hapo mwanamume. Akifika tu pale, haya mke wangu vipi? Nimeijia ile lunch. Ah, lunch, kaa pale, sio lunch hiyo. Hayo mwanamume umezidi. Kwani uliona uzito upi wa kufika jioni wewe? Si usubiri jioni basi. Leo watoto watuone tuingia mchana kwenye chumba. Si ni haki yake? Hadithi niliyoisoma imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 1853. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 1202. Wapenzi katika imani, hizi ni baadhi ya haki tu ambazo nimezitaja, lakini bado msururu wa haki zipo za mimi na wewe mwanamume tufanyiwe na wake zetu, alafu itakuja sisi wanaume kuwafanyia wake zetu. Tutakwenda mwendo huu insha Allah. Kwa aliyeoa azifahamu hizi haki za kwake juu ya mkewe na za mke juu ya mumewe, na yule ambaye hajaoa anahitaji kuingia kwenye ndoa, na yule ambaye hajaolewa anahitaji kuingia kwenye ndoa. Lazima wafahamu hivi vitu ili talaka zipungue. Zimezidi ndani ya majumba, zimekuwa kama pesa sasa. Sasa hivi imekuwa kumwacha mwanamke ni rahisi tu bwana. Ah, nini wewe asubuhi umeoa, mchana shika kwenu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.